Wanaonyesha bado hawana jambo dogo. Hii ni mara baada ya kuweza kumtambulisha kwa mara ya pili mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwa ndani ya uzi wa wananchi Young Africans. Ali Shabani Kamwe ameweza kutamba na kuweka wazi. Hii yote ni kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na watu wengi kipindi ambapo walimtambulisha watu walizungumza kwamba ametambulishwa kienyeji, sio kama ambavyo alistahili kutambulishwa kama mchezaji mkubwa. Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kwamba ni taarifa tu ambayo wameweza kuitoa, lakini bado utambulisho rasmi haujaweza kutokea. Lakini rasmi leo ametambulishwa tena na Ali Shabani Kamwe ametamba kwamba hiyo ni mara ya pili, kuna bado mara tatu zaidi. Hivyo mwamba wa Lusaka atatambulishwa mara tano kwa kitu ambacho yeye ameweza kukizungumza Ali Shabani Kamwe, utambulisho ambao Clatous Chota Chama akiwa tayari na uzi wa wananchi Young Africans na akiwa amejiunga rasmi na kambi Avic Town kwa wananchi Young Africans kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025. Lakini kubwa zaidi, Yanga leo wameweza kutambulisha mchezaji mwingine Azizi Andabwile kunako kikosi chao, ambapo pia anakuja kuongeza nguvu kunako kikosi na kufikisha idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa hadi sasa hivi kuwa ni wachezaji watano. Tunazungumza Clatous Chota Chama aliyetambulishwa, kuna mchezaji ambaye ni Prince Dube, mchezaji Chadrack Boka, lakini pia Khomeiny Abakari Khomeiny, na mchezaji wa tano ametambulishwa Azizi Andabwile kunako kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans wanasema bado hawajamaliza, hivyo kutegemea mengi yanaenda kujitokeza katika sajili mbalimbali, kwamba wao bado hawajamaliza kufanya usajili. Kuna sajili pia vyuma vingine vitaenda kushuka kunako kikosi cha Young Africans, hivyo watu watarajie makubwa, hata wachambuzi wataogopa namna ambavyo watakuwa wanakichambua kikosi cha Yanga. Utakuwa unaingiwa na uoga kwa namna kikosi cha Yanga kilivyo, kwamba watashindwa kukichambua. Hizo ndo tambo za afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kuna wachezaji pia ambao wameweza kuongezewa mikataba, Kibwana Shomari ambaye pia ameweza kuongezewa mkataba na wananchi Young Africans kuendelea kusalia kwa muda zaidi kunako kikosi cha Young Africans. Mengi ndo anaendelea kwa upande wa Yanga, na leo wameonekana wakiendelea na mazoezi huko Avic Town. Tunajua kwamba wanajiandaa pia kwenda kushiriki kombe la Toyota Cup ambalo wamepata mwaliko kutoka Kaizer Chiefs, ambapo wamekuwa tayari kwenda kushiriki kunako michuano hiyo. Wataenda kuitumia kama pre-season yao zaidi kuweza kujiandaa zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025. Utatuambia usajili wa Azizi Andabwile kwa upande wake wako ni sahihi kwa Azizi kutua kunako viunga vya Young Africans? Kuna kitu chochote ambacho ataenda kukiofa msimu unaokuja? Hilo ni swali ambalo nakuacha nalo mtazamaji wa Mtanange TV, utaenda kutujibu. Kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya uweze kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Na asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako na asante kwa kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.